Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Wanaume wenye wanawake wanene huishi umri mrefu zaidi. Wataalamu wa masuala ya utafiti duniani wamesema wanaume ambao wana wachumba ama wake wanene huishi maisha marefu na yenye furaha ikilinganishwa na wale wenye miili midogo. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na Dr. Filemon Alvarado na Dr. Edgardo Morales kutoka idara ya saikolojia katika taasisi ya chuo kikuu nchini Mexico. Aidha, utafiti huo umebainisha kuwa wanawake wanene huwa wana ujasiri na mara nyingi hawakasiriki upesi. Bwana Musyoka John ambaye ana mke mwembamba ameeleza kuwa mara nyingi mkewe humhangaisha na hawana uhusiano mzuri katika ndoa yao. Ameeleza kuwa mkewe anapoamua kufanya jambo ama kukataa, kamwe hawezi kugeuza msimamo wake. Kulingana na utafiti huo, wanaume wanaotaka kuishi maisha marefu duniani wanapaswa kuwa na wanawake wanene. Bila kujali saizi ya maumbo, wanaume wengi hupenda wanawake wembamba na wale wenye miili ya wastani, lakini wachache hupenda wanawake wanene. Mambo ambayo hata wao hawayajui ni kwamba wanawake wanene wana uwezo mkubwa wa kumjali mwanaume. Wanazo baadhi ya tabia ambazo zinahitajika sana katika maisha ya ndoa. Moja ni kujali. Dr. Filemon Alvarado na Dr. Edgardo Morales, wanawake wanene wana uwezo mkubwa kujali. Dr. Filemon Alvarado na Dr. Edgardo Morales na huzungumza kwa upole. Mbili, ukweli. Inaelezwa pia wanawake wanene ni wakweli, wako karibu zaidi na waume zao, lakini watu wa gharama sana kwa kutokana na mahitaji yao. Tatu, swala utu. Imezidi kuelezwa kwamba wanawake wengi wana hali ya unyenyekevu, wana hali ya kuvutia na upenda pia kuthamini wenzao. Nne, kujitegemea. Utafiti unazidi kuelezea kwamba wanawake wengi wanene ni wapambanaji, hupenda kutafuta pesa, kujituma na masuala mengine kama hayo, tofauti na wanawake wembamba. Tano, swala mahaba. Tafiti hiyo inazidi kuelezea kwamba wanawake wanene wana mahaba mazito ikilinganishwa na wanawake wembamba. Hivyo mtu yoyote akipata chansi kwa pamoja na watu hawa ni lazima ataridhishwa kwa kupewa kile kitu anachokihitaji. Lakini jambo la msingi ambalo kila mtu inatakiwa alifahamu ni kwamba huu ni utafiti tu ya ndugu wawili ambao tumewataja. Haina maana katika dunia yote kwa kuwa mwanamke ni mnene atakuwa na sifa hizi, au kwa kuwa ni mwembamba hatakuwa na zile sifa zinazohitajika. Kikubwa katika maisha yetu ya kila siku, kila mtu ana mtazamo wake wa nani anayemfaa katika maisha yake. Huu ni utafiti tu na hautabadilisha maana ya kila mwanadamu anaishi katika dunia hii.